Mashu alwajhi bilyadaini ba'da alfaraghi min alqunut, hukmu ya kufuta mikono miwili kwenye uso baada ya mtu kuomba dua ya qunut. La yushra'u mashu alwajhi bilyadaini ba'da alfaraghi min ad-du'a fi alqunut. Haijuzu, si sawa kufuta mikono miwili baada ya kumaliza kuomba dua katika qunut. وهذا مذهب الشافعية على الصحيح، نندي مذهب الشافعية على الصحيح. ونص عليه مالك وهو قول للحنفية ورواية عن أحمد، واختاره الآجري وابن تيمية وابن باز وابن عثيمين، وبه أفتت اللجنة الدائمة. Na hii masala wengi katika watu huwa wafanya. ويقول بعض العلماء لا يفعل ذلك إلا جاهل، hafanyi hivyo isipokuwa mtu jahil. Kufuta mikono kwenye uso wa kazi gani? Na haikuthubutu kwa Mtume sallam wala masahaba wala hata madhehebu haya tuliyotaja hawakubaliani na haya. طيب، نحن ندعي أننا ننتمي إلى المذهب الشافعي. مذهب الشافعي على الصحيح أن هذا لا يشرع، ni jambo ambalo halijuzu katika madhhabi ya Shafi'ia kwa kauli sahih. وذلك للآتي: أولا أنه عمل لم يثبت فيه خبر عن النبي صلى الله عليه وسلم، والنصوص الثابتة في رفع الأيدي للدعاء كثيرة جدا، ولم ترد واقعة المسح في شيء منها. Haikupokelewa wala haikuthubutu habari yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya jambo hilo, na nusus zilizothubutu katika kunyanyua mikono kwenye dua ni nyingi sana. Hata moja haikutokea tukio kuwa baada ya dua walifuta kwenye uso baada ya dua. ثانيا أنه لم يثبت عن أحد من الصحابة مسح الوجه باليدين بعد الدعاء، haikuthubutu kwa yoyote katika masahaba kuwa alifuta uso wake baada ya dua. ويبعد انتشار سنة بينهم ثم لا تنقل إلينا، ni mbali sana kuwa eti kuna sunna imeenea hii ya kufuta uso kisha isinukuliwe kutoka kwa masahaba kuwa walifanya. La siyama hiya min as-sunan adh-dhahira, sunna ambayo iko wazi, sababu kufuta uso kila mtu yuwaona. Wa hadha yuqawi adam al-mashru'i, na hii yatilia nguvu kuwa hili jambo halikuthubutu. Na Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala ana risala mashu alwajhi ba'da ad-du'a, risala tayyiba, amefanya bahth katika hii masala na kuwa ni jambo ambalo halikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na watu wengi wafanya taklidi tu, waona watu wafanya na wao wafanya. Mambo yao mengi sisi tuyafanya hatujui asili yake yatoka wapi. Nakumbuka kuna msikiti ilikuwa tukiswali sisi wadogo, kuna mzee mmoja walikuwa wakifanya adhkar baada sala, zile adhkar jamaia bid'iyya. Baada ya kila dhikra kisoma yafuta uso, kila akisoma dhikr fulani yafuta uso, yani zile za pamoja pamoja, wasoma mara tatu tatu. Nafikiri salatu ala nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina, kana wahdahu. Msikiti mzima huyu peke yake huyu bwana alikuwa akifanya hivyo. Allah yarhamu, Allah yarhamu, ashafariki. Almuhim, baada usbuu usbu'ain kazidi mmoja kule, kazidi mmoja kule. Mara siku moja naja msikitini na waangalia wale wazee, Allahumma salli pia wao. Eh baba, mtoa wapi? Mwanzo hiyo bid'a aslan. Asl hadha alfi'l bid'a. Min ain jibtum hadha? Yani wamwona mtu yafanya tu hivi, yani kule atokako atoe kile atakachokuja nacho, wewe wafuata tu, tizama hivi mwenzangu afanya nini kisha afanya. Qatala Allahu aljahl, qatala Allahu aljahl. Hivi ndivyo inavyopeleka watu wakiwa wajinga na wasipolelewa katika ilmu na kufahamu kuwa in istata'ta an la tahukka ra'saka illa bid-dalil faf'al, kama qala al-Imam Ahmad. Ikiwa yawezekana hata kichwa usijikune bila kutoa dalili au kabla kutoa dalili, toa dalili kisha ndio ujikune kichwa. Yani ila hadha alhad.
Kuwa chochote cha ibada unachotaka kufanya, awalan ad-dalil, toa dalili kisha ndio ufuate, sio? Kiingereza kufanya hivi, kufanya kabla ya dalili, wasema you shoot then you aim, sio? Mwanzo ushapiga risasi kisha ndo anza kupima. Sasa wapima nini na risasi ushaitoa? Wewe wafanya kisha ndo anza kutafuta. Mwanzo pima kisha ndio upige risasi. Lakini mtu ashapiga pa, angoja sasa mpime. Wapima nini? Ishakwisha, sio? Istadil, mwanzo toa dalili kisha ndio ufanye amal na ibada. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Falyantabih almuslim, mtu asikae akafuata bidun dalil, la budda min ad-dalil. الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم يعمل به ولا يترك. أما غير الثابت يترك. Kitu ambacho kuthubutu kiwachwe, kisifanywe. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu warda. Fuateni msizue, mshatoshelezwa, dini imekamilika. Wallahu musta'an.